Yuboxtv.
Mwalimu, hongera kwa alama tatu mbele ya Azam FC ambaye ametoka kucheza michezo ya kimataifa, lakini pia umepata ushindi huu kwa wachezaji ambao pengine unasema unaweza ukaona uzoefu nao kina George Makanga ambao wameassist na kufunga leo.
Nini kwa wote wote.
Imewezekana vipi kupata ushindi siku ya leo?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Kila wakati kuna mafanikio lazima tumshukuru ambaye anastahili kushukuriwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo tulikuwa najua itakuwa ngumu, lakini nilizungumza mu interview ya kwanza nikasema ni mechi ambayo itakuwa kisaikolojia zaidi ya fitness. Juu unajua Azam anatoka kujeruhiwa kule, anatoka kwenye Confederation, atakuwa hajakuwa vizuri. Ina maana atakuwa 100% yote ataitia kwenye ligi, itakuwa full package. Tukiweza ku maintain zile dakika 15 vizuri tunacheza, tunawanyima mpira. Kisaikolojia watakuwa chini. Juu alikuwa inabidi watu press ili wapate kuingia kwenye mchezo. Lakini tukiweza kuwanyima kutoka kuingia mchezo, watajiuliza swala nyingi ambazo zitakuwa zina majibu zisiko sahihi. Na kweli ndio kile kilikuwa, tulicheza tukuruhusu goli. Na sasa tulienda cheza ikaonekana mwisho siku wanaanza jiuliza mengi na kujiuliza mengi, kaona kama wanaanza kutuheshimu. Juu walianza kuja hata kuanza kukabia hapa karibu ya center, kitu ambacho kiliturahisisha na sisi kucheza. Basi na ndio gap zikapatikana, mwisho siku tukabarikiwa kupata hizo goli, tunashukuru.
Pengine unaweza kusema KMC haikuwa hivi hapo awali. Tunashuhudia unashambulia kwa kushtukiza kama ambavyo umefanya leo na amelipa matunda kile ambacho umekifanya.
Hapana, hatukushtukiza. Juu ukisema kushambulia kushtukiza ni kama unacheza counter. Lakini nyingi wenyewe ndio walikuwa wanaziwia. Walikuwa walituachia muda wa kucheza wakawa wanaziwia. Sema tu leo gap zilipatikana tena sana. Juu unajua wakati ukishakuwa hauko sawa, ni kawaida kwa timu yote wakati unatoka uko sawa lazima unakuwa unajiuliza mengi, na wakati ukishakuwa kisaikolojia sawa ni lazima hata skills uko nayo, capacity uko nayo ya skills inakuwa inapotea. Kwa hiyo walitupa muda wa kucheza na sisi tukapata nani? Tukapata kweli na tukaweza kufaidika na kile ambayo walitupatia.
George Makanga Masa mwenye anajitahidi, magoli mengi anaofunga ni ya kukevu. Labda mazoezini huwa program zenu zikoje mpaka tunaona inatokea zaidi ya mara moja?
Kwanza ni skills binafsi yake, naweza nikazungumzia, sio kusema kama ni mazoezi ndio namfanya improve, ni yake. Alafu na sisi kwa kule kufanya tunahitaji kuimprove, ndio tunampatia muda apate za ukevu, apate maafriki kinazo zinamsaidia. Kwanza ni yake binafsi, nature ni yake.
Shukrani.
Asante.